Vazi hili lingezungumza, lingekuwa na mengi ya kuambia ulimwengu kwa jinsi linavyopendwa na kupingwa kwa wakati mmoja. Sasa kaunti ya Kilifi inafuata nyayo.
Kusema kweli, saa hii niko katika hiyo harakati kuona kwamba nimejaribu kupeleka huo mswada, na kwa kusema kweli hata ni naomba zaidi wabunge wenzangu waweze kuunga mkono kwa sababu swala hili la mavazi. Tumeona kwamba swala hili la mavazi ni swala ambalo niliweze kuwekewa sheria maalum ambayo hii dressing code iweze kuwa mzuri zaidi, kwa sababu tunaona hii hali ambayo inaendelea ni hali ambayo inazidisha mambo ya ukahaba.
Kaunti ya Kilifi imechukua hatua nyingine, wanaume pia hawatasazwa.
Italenga jinsia zote, kwa sababu utaona ya kwamba hata unapotembea sehemu zile za mfuo wa bahari, unaona hata baadhi ya vijana kitu kinachoitwa suruali ya ndani ni kitu ambacho kinakaa ndani ya either kwa suruali fupi ama kwa suruali ndefu, lakini utakuta ya kwamba mtu amevaa suruali ya ndani halafu ile suruali ameivua hata ni kama matako yote yako nje, suruali iko nje.
Na maoni yapo tena mengi kuhusiana na hatua kama hii.
Tunaunga mkono. Kama unaweza kutembea within Lamu Road jioni jioni, unaweza kujionea ajabu kubwa sana, wasichana wakienda matako ikiwa wazi, ambapo ni makosa sana.
Kwa sababu waweza kukaa na mtu ambaye mheshimiana naye, mtu amepita amevaa skati au suruali kama ambaye ni ya ndani, yule ambaye mtu ambaye heshimiana naye wazungumza naye, hauwezi kuzungumza naye, abidi uangalie kando, kwa sababu yale mavazi hayana heshima, ni aibu.
Na maoni yangu mimi napendelea habari ya miniskirt, habari ya tight, kwa sababu sisi ni masharobaro, ni sisi ni wavulana. Wavulana siku zote tunapenda na kuvutiwa na vitu. Ama vipi? Kulingana na vile tight, kulingana na miniskirt. Lakini habari ya kuwa ukivaa manini hivi madera yale, mimi siwezi nikakupenda na siwezi nikaona bodi yako iko vipi.
Hadi wakati mswada huo utakapowasilishwa bungeni, kwa sasa ni kusubiri tu yatakayojiri. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.